Wewe ni Bwana Mungu uliye kweli. Wewe ni Bwana ambaye mataifa yote yatapiga magoti kwako. Wewe ni Bwana ambaye maneno yanasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Jehova uliye kweli, Bwana wa milele uliye hai, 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 Bwana uliye hai, unaitwa Bwana, unaitwa Bwana kwa sababu anayetaka na asiyetaka, anayekubali na asiyekubali, anayejua wewe ni Bwana na asiyejua, aweza kujua, aweza kutamka, aweza kukiri kwa hiari yake, tena kwa adabu, akisema wewe ni Bwana. Aweza kuweka, aweza kutiisha ubwana wake wote na nguvu zake zote, na akakuita akakuona wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasi ni kanisa lako, sisi ni watu wako Bwana, tunaotaka ubwana wako ukathibitike duniani, ukajulikane duniani. E Bwana uliye kweli, tunaomba Mungu mkuu, tunaomba Jehova, tunaomba Mungu wa neema, tunaomba Mungu uliye kweli, wewe uliyesema tuombe tukisema, ufalme wako uje duniani kama uko mbinguni, tamaduni za mbinguni zidhihirike duniani, zionekane duniani kama ilivyo mbinguni. Zile nguvu za mbinguni zionekane duniani kama ilivyo mbinguni, katika jina la Yesu uliye hai. Jehova uliye kweli, ubwana wako na ukathibitike, ubwana wako na ukathibitike, ubwana wako na ukathibitike, ubwana wako na ukathibitike, ubwana wako na ukathibitike. Kathibitike Bwana, wewe na nguvu zako. Kathibitike Bwana, wewe na nguvu zako. Kathibitike Bwana, wewe na uwezo wako. Kathibitike Bwana, wewe na nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana. Tunajua wewe ni Mungu uliye na nguvu, mamlaka yako ni ya milele, tukufu wako ni wa milele, nguvu zako ni za milele. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu yako Yesu, nguvu zako zikadhihirike, mamlaka yako ikadhihirike, ubwana wako ukadhihirike chini ya jua hili. Kadhihirike Bwana, kadhihirike Mungu, kadhihirike Bwana, kadhihirike, ikajulikane, ikatambulikane, ikafahamike, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana uliye juu ya tawala zote, ya amri zote, ya mamlaka zote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Jehova tunakuinua, Jehova tunakutukuza. Shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako Yesu, shuka na nguvu zako Bwana, shuka na nguvu zako Bwana. Jifunue kwa nguvu zako, jifunue Tanzania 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 kwa nguvu zako, kwa namna ambayo mtu awaye yeyote atakiri, atajua ya kwamba wewe ni Bwana, atajua ya kwamba wewe ni Bwana. Uko juu ya mamlaka za dini, uko juu ya mamlaka za nchi, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante kwa jina lako, sante kwa jina lako, katika jina la Yesu. Oh, Bwana Bwana, haleluya, Bwana, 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 haleluya, Bwana, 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 ye Baba, ye Baba, ye Bwana, Bwana. Amen. Amen. Moto moto,
Moto kweli kweli, chuma kweli kweli, nondo kweli kweli, hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma.
chuma chuma, nondo nondo, lije lolote, lije lolote, lije lolote. Mwaka 2023.
Kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu, na kwa moyo mkuu nitakaa sana hemani.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Naendelea na topic yangu ya kwamba ukishindwa kuona uovu, ubaya juu ya marafiki zako, juu ya wasaidizi wako, juu ya watu wako walio karibu, juu ya watoto wako, kunakuwa na sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, unaweza ukawa na wewe mwenyewe una maovu maovu mengi au ya aina hiyo. Una maovu maovu mengi au ya aina hiyo. Na sababu ya pili, unaweza ukawa unanufaika na uovu wao. Otherwise, uovu unaofanywa na rafiki yako, uovu unaofanywa na mtoto wako, uovu unaofanywa na mtu wako wa karibu huwa unakuwa mkubwa, huwa unaonekana kwa urahisi sana, na unakuwa mkubwa kuliko uovu wa mtu aliye mbali na wewe. Ndio maana Mungu ambaye ni mwalimu wa yote na wa wote, yeye anasema ni wapendao. Ninapompenda sana mtu huwa ninampiga sana. Lakini naamini pia hata mzazi anayependa sana mtoto, hata wangekosea na mtoto wa ndugu yake, mtoto wake humwadhibu sana. Nataka nijue kama tuko okay mtandaoni, tuko kwa Telegram au ni kwetu tu hapa? Telegram naona imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Rais Samia, lakini pia hili ni funzo, ni funzo kwa mtu mwingine yoyote, hata dini kadha wa kadha. Sehemu kubwa dini hazioni matatizo na kasoro za waumini wao hata kuwawajibisha. Sio kwamba hawazioni, aidha wapo wanaoona, wapo wachungaji, wapo wahubiri, wapo viongozi wanaoona kasoro ya waumini wao, lakini hana ujasiri wa kukemea. Hana ujasiri wa kukemea kwa sababu na yeye yumo ana uchafu wa aina hiyo. Lakini mbili, kuna viongozi kabisa kabisa, ni mchungaji kiongozi, hajui uovu wa watu wake ni uovu, kwa sababu maandiko yanasema maovu hupofusha macho. Mchungaji au kiongozi naye akiwa muovu muovu kwa mambo mengi, akiwa muovu muovu kwa mambo mengi, huwa hawezi kuyajua maovu ya watu wake. Maovu ya watu wake huyaona madogo. Uovu una kawaida ya kukufanya uone ni mdogo. Mara nyingi mtu muovu ama ukiwa muovu, uovu una kawaida, uovu utauona kuwa ni mkubwa ukitendewa wewe. Ila kwa muovu ni vigumu sana kuona uovu kuwa ni mkubwa anapoutenda. Uovu utauona kuwa ni mkubwa utakapokuwa unalipwa. Unapopata malipo au unapotendewa wewe, ndipo unapoona kuwa ni mkubwa. Kwa nasema Rais Samia kuto kuwawajibisha, kuwaadhibu wasaidizi wake wanaotekeleza uovu na maovu mengi juu ya utu wa watu, juu ya maisha ya watu, ni tafsiri ya kwamba aidha na yeye ana maovu mengi sana au ni mnufaika wa maovu hayo. Hakuna cha umama wala nini. Hakuna cha umama wala nini. Ni maovu tu ambayo hupofusha macho, hupofusha ufahamu. Unaanza kuchukulia maovu mengine na waovu wengine kwamba ni kawaida. Ni uovu tu unaofanya ukose ujasiri wa kuattack, wa kukabili waovu na maovu. Uovu unakufanya uone maovu yanayotendeka ni ya kawaida, ni madogo, mpaka yakitendeka kwako mwenyewe ndio unaanza ala, kumbe hata nilipomfanyia yule lilikuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitendo cha kutokuchukua hatua zozote, kitendo cha kutochukua hatua zozote, aidha kwa sababu na yeye ni muovu au ananufaika kwa maovu hayo, moja kwa moja hapo panakuwa hamna anayeweza kulipa kisasi kwa ajili ya Mungu. Sawa, Mungu umweka kiongozi, umesimama huku, sijajua mnakuwa mmegusa nini Telegram. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuwa amekosa kiongozi ambaye angelipa kisasi kwa niaba yake, kinachofuata Mungu huondoa uongozi huo wote, huangamiza kuanzia kiongozi na wasaidizi wake. Na mimi ninachokijua kwamba kwa utawala wa Samia, kwa mambo yanavyokwenda hivi, jana sijuzi kwa mahali fulani Lutheran kapiga biti moja hivi, piga biti moja hivi kwamba hakuna mwenye msuri wa kuiuza nchi, hakuna mwenye msuri wa kuigawa nchi, hakuna mwenye msuri wa kuondoa amani ya nchi hii.
Mimi nikasema pengine ni kwa sababu aidha mnakuwa mmevimbiwa asali au uovu unakuwa umezidi sana. Hujui maovu ndio yanayotoa amani. Yaani ukishakuwa tu muovu, ukishatekeleza maovu, ukishasimamia maovu, amani pale imeondoka. Kama kuna kitu kilichobaki pale, umebaki ni utulivu wa watu wanaofikiri nini wafanye. Nadhani kwa sababu kwanza wazungu wanawalisha mavi kichwani. Kwa sababu huwezi ukaita una elimu utulivu ukauita amani. Mtu anayelia ndani, anayelia nyumbani, anayeumia hana amani. Na kwamba amani ya taifa hili, amani ya taifa hili haiondolewi na wanaolia, haiondolewi na wanaolalamika, haiondolewi na wanaokosoa. Inaondolewa na wanaokosea, inaondolewa na wanaoiba, inaondolewa na wanaodhulumu, inaondolewa na wanaoua wasio na hatia. Hao ndio wanaoondoa amani ya nchi. Hawa wengine watakuwa wanajitetea, wanajihami, tusiumie zaidi. Nilikuwa naona hata wao kule, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vitapelekea wagongane, vitu viwili vikuu vitakavyofanya hata wao wenyewe wagongane. Moja ni mgao. Moja ni mgao. Nishasema hakuna urafiki wa wezi unaodumu milele. Hakuna umoja wa wezi unaodumu milele. Moja, mgao. Wakitofautiana mgao, mmoja akachukua mzito zaidi, mwingine mdogo, watafikiria huyu anayechukua mzito yeye kama nani ndani ya chama, kama nani ndani ya serikali, kama nani. Pengine huyu ni waziri na huyu ni waziri. Kama mawaziri wote wanapiga bilioni trilioni milioni 18 dola, inabidi mawaziri wote wapige hizo. Kama sivyo, kama wewe kwenye kitengo chako umepiga 18 na mimi nitafutiwe dili mojawapo nipige 18. La sivyo, nani wa kupiga milioni 6 dola wakati wewe umepiga milioni 18? Moja kitu kitakachofanya kiumane kule kule waliko, moja ya kitu ni mgao. Lakini cha pili chafanana na hiyo, utu. Yaani kuna watakaoona mgao wa aina yoyote wanaopewa, hata uzidi wote, haupiti utu wa mtu. Nimeona kwa mfano Ngorongoro kule, Ngorongoro mbuga ya wanyama kule, walifanikiwa kuminya kabisa, hakuna anayejitetea. Na unapojitetea unashambuliwa na wabunge hapo, unashambuliwa, unashambuliwa. Lakini bado ule moto unafukuta. Bado ule moto unafukuta. Jana mbunge wa Ngorongoro kakamatwa, kalala lock up. Mchana wa leo ikawa hajulikani aliko, kawekwa kituo gani. Kwa sababu yani kuna vitu CCM sio mbunge wa Chadema, CCM sio wa Chadema, wa CCM. Wa CCM. Na yeye kaitwa na RCO wa Arusha. Hapo tunasema kazi iendelee. Na yeye kanyimwa dhamana, kalala ndani jana. Mchana wa leo ikawa ijulikani yuko wapi. Ikawa ijulikani yuko wapi. Kwa vyovyote vile kuna fukuta. Wasemaji wanasema dalili ya mvua ni mawingu.
Na sisi tunasema acha inyeshe tuone panapovuja. Acha inyeshe tuone panapovuja. Katika kitu ambacho nimesema wangewahi mapema, wasijaribu kuishi, kuna umoja wa waovu unaotimiza malengo yake. Hakuna ubabe mkishakuwa waovu, na katikati ya uovu wenu pana wenye haki. Wenye haki wataongea ubinadamu, wataanza kumchomoa mmoja baada ya mwingine katikati yenu, kwa sababu asili ya mtu sio fedha, asili ya mtu ni uungu na ubinadamu. Mjaze pesa kiwango chochote, bado akisikia asili yake alikokuwa imetokea, kwamba usimtenda tenda lile ambalo hupendi wewe kutendewa, ndilo mtendee mwingine. Huo ndio binadamu, hiyo ndio heshima. Upandacho utakivuna. Hilo unalolitenda, unalotekeleza, unalosimamia kwa ajili ya mtu mwingine, kesho na kesho kutwa itakuja kwako. Iko mioyo ya Mungu katikati ya mioyo iliyobadilishwa kwa ya mashetani. Iko mioyo ya Mungu inasikia sauti hizo, inaanza kufika mahala kuanza kutaka kutema vile vipande 30 vya fedha. Kwa sababu Yuda hakuhukumiwa na mtu, hakushikwa na mtu kwamba umemsaliti Yesu. Moja kwa moja alipoona mateso ya Yesu, akaona wema wa Yesu, akakumbuka maneno ya Yesu, alivyokuwa anawakusanya na kuwaweka pamoja, alivyokuwa anaondoa matabaka asionekane nani mkubwa, alivyokuwa anawaweka wote sawa, walivyokuwa wanakula wanashiba, kwamba wanavyo vingi au wanavyo vichache, walivyokuwa wakiheshimika hata kama hawajavaa nguo za gharama, hata kama wamelala maporini. Akakumbuka wema wa mtu yule, akafika mara akasema, nini kilichonipelekea nikamsaliti mtu kama huyu? Nini kilichopelekea nikamsaliti? Nilikosa nini? Si afadhali vile vile tulivyokuwa ninakula? Kama kuna umeme, si kuna vitu mnagusagusa huko, hizo nyaya muangalie. Bwana Yesu asifiwe. Yuda yeye mwenyewe aliamua kwenda kuvirudisha vile vipande vya fedha. Na wale wakasema sasa havina kazi, kwa sababu hata sisi tulipokupa na tulichokuwa tumefikiria tutakipata tukimuua mtu huyu hatujakipata. Bado tunaona hatujamkomoa, ila tumejikomoa. Uovu unapoutenda una kawaida ya kuishi unakomoa. Kuna mtu unamkomoa. Lakini niliwahi kuhadisia kisa kimoja hapa kwamba kuna kichaa aliyekuwa anapita mtaani anasema ukifanya uovu ni kwa ajili yako mwenyewe, ama ukifanya mema ni kwa ajili yako mwenyewe. Kila anapopita njiani wimbo wake ulikuwa ni huo, na nikirudie tena hiki kisa. Kila alipokuwa anapita njiani wimbo wake ulikuwa ni huo: ukifanya uovu ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukifanya uovu ni kwa ajili yako mwenyewe, fanya mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Sasa pana mwanamke mmoja ambaye yeye alijipambanua ana roho mbaya. Pana mwanamke aliyejipambanua ana roho chafu. Na kwa sababu hiyo wimbo ule wa kichaa yule anaposema ukifanya uovu ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya wema ni kwa ajili yako mwenyewe, ulikuwa unamkera. Kwa sababu mara nyingi mtu anaposema uovu na wewe ukiwa muovu inakukera sana. Kwa ikawa yule kichaa alikuwa anamkera sana yule mama, anamkera. Mwisho wa siku yule mama akasema, kuliko huyu kichaa awe ananikera, acha nimuue. Yule mama akanunua mandazi, akaweka sumu. Alipoweka sumu, basi kichaa yule akawa anapita. Kichaa akawa anapita anaimba, ukifanya ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya wema ni kwa ajili yako mwenyewe.
Fanya ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe, fanya wema ni kwa ajili yako mwenyewe. Yule mama akasema, wewe ukifanya ubaya njoo, wewe ukifanya wema njoo. Mwisho wa siku akampa ni jina hilo. Yule kichaa akaenda kwa moyo, akafika pale akasema, chukua mandazi haya basi kulaga. Yule kichaa akabeba mandazi yale, akaanza kuimba wimbo wake, ukifanya wema ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Anaimba ule wimbo, anakwenda na yule mama anamsindikiza kwa nyuma, mimi nimekutendea wema kwa ajili yangu, basi ule mandazi hayo. Akawa anasema, ndio mama, ukifanya wema ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Yule kichaa akashika tu yale mandazi, anamchungulia, anakwenda tu kayashika. Mbele alikoelekea, ndio mbele alikoelekea akakutana na watoto wa yule mama wametoka shuleni, na kwa kuwa anawafahamu watoto wakaanza kuimba, ukifanya ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya wema ni kwa ajili yako mwenyewe. Asema ndio watoto wazuri, njoni niwape na zawadi, njoni niwape na zawadi. Akachukua yale mandazi akawapa wale watoto wa yule mama wote, akawapa watoto. Watoto wakafurahi, afu mandazi ya ukifanya mabaya ni kwa ajili yako, ukifanya mema ni kwa ajili yako, mazuri leo masafi. Akawapa mandazi, watoto wakala. Walipokula wakafika nyumbani, hoi, wakapitiliza kwenda kulala. Tumbo, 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 mama, tumbo, tumbo, tumbo. Sasa kwa sababu matumbo yameanzia njiani, mara ya kwanza ti kimya. Ni watoto mmekula nini? Sema tumekutana na ukifanya mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya mema ni kwa ajili yako mwenyewe. Ametupa maandazi, akaanza kupiga kelele, nimeua watoto, nimeua mwenyewe, nimeua watoto. Maandazi mmekula vya nini? Mnapokea vya nini vya watu njiani? Ona sasa, mnapokea vya nini vya watu njiani? Maandazi yale niliweka sumu ili afe yule. Wale watoto kujaribu njia hii, kujaribu njia ile, ikashindikana kuwafikisha hospitali, wakawa wamefariki, na taarifa zikawa zimevuja kwa sababu alichanganyikiwa, akawa analopoka pale kwamba niliweka sumu ili afe. Kwa taarifa zikawa zimevuja, watoto wakazikwa na yule mama kifungo cha maisha. Kifungo cha maisha ama kifungo hukumu ya kifo ikawa juu yake kwa sababu ya kuua kwa kukusudia. Kwa sababu ikatajwa alikuwa amelenga kumuua yule kichaa kwa kukusudia. Kwa hiyo ninachosema, nakumbusha, ukifanya mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya mema ni kwa ajili yako mwenyewe. Hakuna ubaya ambao hautakurudia, wala hakuna wema ambao hautakurudia. Ninatangaza juu ya mamlaka na viongozi wote walioko serikalini sasa wanaonufaika na udhalimu wa utawala huu, ninachosema hakuna ubaya wanaoutekeleza, aidha kwa kuagizwa au kwa kushauriwa au kwa kuona faida, ambao hautawarudia wao na vizazi vyao. Hakuna ubaya ambao hautawarudia, utawarudia tu. Acha inyeshe tuone panapovuja. Kunyesha itanyesha tu. Nimeona mbunge mmoja ndani wa Tabora mjini, yule wa Tabora mjini anaanza kusema kwamba mimi limkataba lenyewe sikusoma, hata lugha sijui. Nilipitisha limkataba ambalo hata silijui. Mapadri, naomba tu munisamehe. Mapadri, naomba tu munisamehe. Kasema dalili ya mvua ni mawingu. Acha inyeshe tuone patakapovuja. Patavuja tu. Itanyesha tu. Najua kuna kitu ambako kanaonekana, kuna kitu kanakoonekana kwamba Mungu wa Waislamu ni tofauti na Mungu, kwamba Mungu wa Waislamu anao uwezo wa kuwalinda hata wakifanya maovu. Mimi nasema mnajidanganya, Mungu ni mmoja tu na dini ni moja tu. Dini safi ni ile inayokuwa kinyume na dhuluma, ndio dini safi. Zote wewe jipe jina lolote, lakini dini iliyo safi ni dini inayokuwa kinyume cha dhuluma, na Mungu yuko nyuma ya haki. Mungu hayuko nyuma ya unachoita Uislamu. Mungu hayuko nyuma ya unachoita Ukristo. Mungu yuko nyuma ya haki. Muislamu yoyote utakayetenda udhalimu, haijalishi mtahamasishana kiasi gani. Nami nataka niwaonye mnaoanza kuchochewa kwamba Waislamu tuungane tuwe pamoja. Unganeni kwa mema, msiungane kwa udhalimu. Mkiungana kwa udhalimu mtaangamia pamoja na waliopiga mpunga mwingi. Hiyo nawaonya mimi, nawaonya. Kwa sababu wengine mtakuwa mnaungana mlinde Uislamu, mnaungana mlinde Uislamu, wakati wenzenu wameshapiga asali ya kutosha. Lakini Mungu yuko juu ya mnachoita tuungane Waislamu, na sisi tuungane. Tunaona waraka wa Teki, waraka wa Waroma unabagua ni wa Kikristo. Dini kabisa kabisa. Yesu, Biblia hii haikusema dini iliyo safi ni ya Kikristo. Wala kama Qurani lenu limeandika kwamba dini iliyo safi ni ya Uislamu, limewadanganya. Dini ni matendo ya dini. Kama Qurani limekwambia kikubwa ukivaa hijabu una dini safi, hata kama jioni utaenda kucheza singeli au kigodoro au kufanya ufiraji, hilo Qurani limewadanganya. Limewadanganya. Unganeni muone. Unganeni muone. Pata habari mahali fulani kwamba kuna Waislamu, kulikuwa na muadhara fulani unatakiwa utolewe, kila mmoja aseme hisia zake, lakini Waislamu wakaogopa kwamba tukisema hapa tutaandamwa. Yaani mimi ndo maana mimi siamini kwenye umoja wa kidini. Mimi siamini kwenye umoja unaoitwa umoja wa kidini. Mimi naamini umoja wa wema, umoja wa wenye haki. Yaani hata uwe ni mshirika wangu hapa, muumini wangu hapa, au ni mhubiri, tulikuwa na wewe jana tukaongea. Kuna siku moja niliongea na Mwabukusi nikasema nimekupongeza kwa mengi, lakini wajua mimi mwisho wangu ni katika mema yale tu utakayosema na kuyafanya. Ukifanya baya nitakuwakia hujapata kuniona, nitakulipukia hujapata kuniona. Mimi sina urafiki kwa kila kitu. Tumewahi kuwa na uhusiano mzuri na akina Gwajima, nimewahi kuwalipukia akina Gwajima. Yaani mimi sifiti kwenye umoja wowote wa kila kitu. Na ninachoamini binadamu yoyote, binadamu yoyote. Na ndio maana leo nimechambua kidogo lugha za Lusekelo. Nimezichambua kwa lugha ambayo unaweza tu ukaelewa ukitaka kuelewa. Anasema Waroma mnaandika waraka kupinga bandari. Kwani bandari ikikodishwa au haijakodishwa hatuendi mbinguni? Nasema hata mbinguni kwenyewe hukujui. Unajua mbinguni ni kwa babu yako Mwakaleli. Hiyo mbingu ni ya watakatifu. Dhuluma, ushoga zote ni dhambi na kufuru mbele za Mungu. Sasa nikamwambia nataka ufahamu au Waroma unaposema ushoga wametetea ushoga. Nataka nikwambie kwa mambo matatu hivi, kama mambo matatu hivi. Kwanza fahamu Waroma ni wawazi. Wanalolikataa wanalikataa bila kujalisha mwingine unasemaje. Wanalolikubali wanalikubali bila kujalisha mwingine unasemaje. Ndio maana wenyewe Kapombe wanakapiga na mapadri wao mbele ya wote, hawaogopi chochote.
Huo ni moja ya mfano wa Waroma. Waroma wenyewe wanalolikubali wanalikubali peupe, wanalolikataa wanalikataa peupe, hawaangalii we mwingine unajisikiaje. Nikaambia nyie mnasema mmepinga ushoga, lakini moja asilimia kubwa mnaoitwa Pentekosti na walokole ni mashoga namba moja, kwa sababu mnazini na wake zenu kwenye mavi, ambao huo ndo ushoga wenyewe. Afadhali wanaosema ushoga luksa, lakini huwaoni mitaani wakiwa mashoga kirahisi, kwa mfano kwenye nchi zetu hizi, kuliko mnaosema ushoga hapana, lakini tunaona askari wenu anajirekodi ni shoga, anafanya vitendo vya kishoga. Tuna watu wengi waliokamatwa sui Kyela, sui Tabora. Aliulizwa yule, we dini gani? Alisema Mkristo. Alisema dini ya kina Antony Lusekelo. Lakini wanabwabwaja wanasema tunapinga ushoga. Nikasema wenzenu wa Roma, wenzenu wa Roma linalokuwa limewashinda wenyewe wanajiweka wazi, ili limeshatushinda, kama kuna hukumu mbele tutakutanaga nayo. Hawaigizi. Lakini mbili, haina maana ikiwa ulishafanya mabaya nyuma uendelee kufanya mabaya, uendelee kukubaliana na mabaya. Leo ukiukataa huu ubaya, unaweza ukapata nafasi ya kuangalia na ule ubaya wa nyuma. Lakini kama ulifanya mabaya, unaendelea na mabaya, kila baya linalokuja unafanya, unaendelea kuweka mazingira hatari. Sababu sio kila tunaokataa ubaya nyuma huku tulishafanya mazuri kwa kila kitu. Kuna watu tunakataa ubaya leo, na tukisha ukataa huu wa leo tunaanza kuangalia na ule wa nyuma tulioufanya ili tuweze kuufanyia kazi. Kwa hiyo hawa Waroma waliounga mkono ushoga, haina maana waendelee kuunga mkono kila ubaya. Hata wewe si kana kwamba huko nyuma kila kitu ulishafanya vizuri. Ushawahi kusema Magufuli alikuwa dikteta. Ushawahi kusema tozo zinajenga nchi. Baada ya mwezi mmoja wakazitoa wakasema serikali sikivu. Ushawahi kusema wakati wa Magufuli tulikuwa hatusemi, akisema hii wote kimya. Ndio maana kwenye waraka wangu ama posti yangu nimesema Magufuli asingeweza kuwa hai, alikumbatia nyoka. Yaani watu ambao aliwaona ni wema walikuwa nyoka. Kwa hiyo karibu kila mahala alikuwa yuko kwenye hatari. Kila mahala. Kwa watu walioitwa wa dini, taipu zao ni akina Kakobe, akina Lusekelo, akina Mwamposa, akina Bendera. Hizo ndo taipu zilizokuwa zimekumbatiwa na Magufuli. Lakini ona walivyoyageuka matamko ya Magufuli. Ona walivyougeuka msimamo wa Magufuli. Hii ni tafsiri ya kwamba walikuwa pamoja naye kwa nje, lakini ndani walikuwa wakimsagia meno. Majeshi yalikuwa pamoja naye kwa nje, ndani walikuwa hawakubaliani naye, kwa sababu wasingesimamia udhalimu huu unaoendelea. CCM walikuwa nje naye kwa nje, lakini ndani walikuwa wanamsagia meno. Kimsingi Magufuli alikuwa peke yake na msimamo ule. Alikuwa peke yake. Kwa sababu wapo wanaosema tulikuwa pamoja naye. Ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Rafiki kabisa kabisa ni yule akufaaye wakati wa dhiki na anakuwa pamoja na wewe wazi wazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa nirudi kwenye fundisho, kwamba ukiona huoni ubaya wa mke wako, wa mume wako, wa mtoto wako, wa ndugu zako wa karibu, ni suala la kwamba wewe mwenyewe pia, wewe mwenyewe ni muovu. Una maovu mengi. Maovu kisha kuwa nayo mengi yanaanza kufanya na wengine wanaofanya maovu unayaona ni madogo, unaona sio kivile, ni madogo, au una manufaa kwenye uovu ule, una manufaa kwenye uovu ule. Sasa the end of the day, Mungu kama alikuweka mfalme ndiye ambaye ungelipa kisasi kwa niaba yake, kuwalipa waovu kwa mujibu wa Biblia katika Warumi 13 mstari wa 4, sema huyu ulipa kisasi kwa niaba ya Mungu. Mfalme ulipa kisasi kwa niaba ya Mungu, akiwalipa wabaya ili kuitimiliza ghadhabu aliyonayo Mungu. Mfalme ulipa kisasi kwa wale wabaya ambao wanawatendea watu mabaya. Mungu amewaagiza wasilipe kisasi, lakini kaagiza mfalme alipe kisasi kwa niaba ya Mungu. Mfalme anapokuwa alipi kisasi, anasema ninawalea mkayaangalie. Leo nilikuwa nasikia moja ya clip yake, nadhani alikuwa akizungumzia kuhusu rushwa, kwamba yani kitendo cha kwamba DPP anapigiwa simu tu, futa hiyo kesi. Nasema kwa kweli Samia ashajua hata kama wanakuandaliaga na wanaokuandalia akili zinakuwa zimetulia kiasi gani, kwa sababu wewe ndio unayesema Lema alikuwa na kesi, nilimwambia futa, niwaambia futeni kesi, nikamfutia zote bila kwenda mahakamani wala nini. Yeye mwenyewe anaanza kusema yani tabia za kwamba DPP anapigiwa simu anaambiwa futa, naye anafuta. Jamani, hapo utawala wa sheria hauendi vizuri, panaonekana kwa kweli hapako vizuri, tukapatazame. Anasema Samia, utaingia kwenye historia ngumu mama. Mimi kwangu wewe ni dada. Ukiangalia dada yangu ana umri gani, wewe kwangu ni dada. Lakini utaingia kwenye historia ngumu sana. Kwa sababu karibu kila naloongea nyuma alishawahi kuongea kinyume. Unasikia? Na ndio maana wasemaji wamesema dunia hii kwa yote unayofanya hususan mabaya, muogope Mungu. Cha pili, iogope teknolojia. Sasa ikumbukwe hata kama wasaidizi wake wanapiga asali, lakini watachoka tu, watachoka tu, watachoka tu wakiona leo uliwaambia hili, kesho unawaambia lile, leo uliwaambia hili, kesho unawaambia lile, umesahau hata lini uliongea nini. Hana ujasiri wa kukataa uovu wa aina yoyote. Wa aina yoyote. Kuna habari nilikuwa naifuatilia, sema nitaichimbua vizuri, nitaichimbua vizuri, ambayo mmoja akawa amerusha kwamba ni mke wa tatu wa yule mwanaume. Sasa kwa kweli ukijikuta tu kwamba wewe ni mkuu wa wilaya ama ni mwenyekiti wa kijiji ama ni balozi, ni mke wa tatu au wa pili kwa mwanaume, ujasiri ya utajikuta tu wewe huna ujasiri kwa karibu mambo yote duniani. Kwa sababu nakuhakikishia hakuna cha ndoa ya Kiislamu wala nini. Aliyeanza kuwa Mungu aliumba mtu mume na mtu mke.
Aliyeanza kuishi naye atajiuliza mengi sana, kilipungua nini ukaamua kuwa na huyu mwingine? Kwa utajikuta tu si mwema, si mwema karibu kwa kila kitu. Sasa mimi ushauri wangu ni kwamba huwezi ukaendelea na uovu kwa sababu umeshatenda mwingi. Hapo unaharibu. Wewe ulitoka kwa Mungu. Ziko sauti zinaku, na hata wale wanaomshauri kwamba sasa pengine ukijiuzuru nchi itaingia hasara. Nchi sasa hivi ndio itaenda, itakuwa ni hasara mfululizo, kwa sababu hana uwezo wa kumdhibiti yeyote kulingana kila kitu. Kwa mfano nasema DPP anapigiwa simu tu afute kesi. Wewe ulisharekodiwa, ulishanukuliwa ukisema Lema si alikuwa na kesi nyingi? Si nilizifuta. Ulifuta kama nani? Ulifuta kwa njia gani? Haukusema alifuta DPP, ulisema nilifuta, na anayefuta ni DPP. Maana yake ni wewe ulimpigia simu, ulimwamuru afute hizo kesi. Utasema nini? Watu wako watakutii. Mwisho wa siku, mwisho wa siku wataacha tu karibu kila kitu kiendage hivyo hivyo, kila kitu kiendage hivyo hivyo. Kijiuzuru, nchi itaingia kwenye uchaguzi. Wanasema ukijiuzuru watachukua Wakristo. Sawa, pengine ndo makamu wa rais Philip Mpango. Hatuna cha Wakristo kule bwana, hatuna Mkristo huko. Akina Tulia ni Wakristo. Mkristo hashikamani na udhalimu. Kristo ni tabia. Kristo ni wema. Ule wema unaofanya ndio Kristo. Na hata kama hamwezi kukabidhi nchi kwa kina Mpango, walipe jeshi kwa muda. Walipe jeshi kwa muda. Wao wenyewe walikabidhi jeshi. Walikabidhi jeshi. Au watafute mtu yoyote mwema tu hata ambaye yuko nje na vyama. Sababu kisema kuvunja katiba sio na sheria. Sheria ngapi zimekanyagwa? Ngapi zimekaliwa? Sheria sio ukomo wa kufikiri. Sheria ni mwanzo wa kufikiri. Linapoonekana jambo jema ambalo halikuwa ndani ya sheria, inatakiwa lianze hilo kutekelezwa, sheria ifuate baadaye kurekebishwa. Ndivyo watu wote wanaopiga hatua nyingi mbele ndivyo wanavyoendelea. Lakini sisi wametukabidhi mavi, wanaita sheria. Heri ufanye ubaya kwa mujibu wa sheria kuliko ufanye wema zaidi ya sheria. Nisome maandiko haya, turudie tena katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Karibu.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11.
Ndio.
Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli
Ndio. Tatenda tendo katika Israeli
ambalo kila atakayelisikia Masikio.
Jamani, hizi kompyuta msiwe mnaweka vitu vyovyote vilivyo nje na ibada. Vinatufanyia ibada zingine. Hapo juu kama mnakuwa mmehama, pawe na picha zinazohusu ibada, zinazorusha ibada hizi. Kumbuke sana hilo. Hiyo them si nini hiyo nayo kwa mmeweka hapo. Si inatufanya tunafanya ibada nyingine tofauti kabisa. Karibu. Anasemaje?
Anasema Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake, tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio mstari wa 14.
14 anasema, na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhahabu wala kwa sadaka hata milele.
Ndio. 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 Bwana asifiwe. Katika kitu ambacho jana niligusa na hapa nagusa ni kwamba kuna uovu ambao ukishafanya mapanyarodi panyarodi hawa, mapanyarodi panyarodi hawa wanaanza kusema toa sadaka tu, toa sadaka tukuombee, tukuondolee huo mkosi. Kuna maandiko ambayo lazima uyaangalie vizuri. Mwenye kurehemu sio Mungu, sio sadaka, ni Mungu. Aliyesema auae kwa upanga atakufa kwa huo. Hakusema auae kwa upanga sadaka itaondoa ile hukumu, au maombi yataondoa ile hukumu. Na niwaambie moja kitu ambacho nimeongea mara kadhaa, kwamba kutubu hakuondoi adhabu. Kutubu kunabadilisha adhabu. Otherwise, baada ya kutubu uwe ni mtu ambaye unaanza kufanya mema mara mbili ya ulivyotakiwa kufanya. Pale utakuwa unaendelea na mchakato wa kutubu ambao utakuwa unaendelea kubadilisha adhabu. Utakuwa unaendelea kubadilisha adhabu. Kwa kadri utakavyokuwa ukitenda mema ndivyo utakavyokuwa ukibadilisha adhabu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo utakuwa unaendelea kubadilisha nini? Kubadilisha adhabu kwa kadri utakavyokuwa unatenda mema sana. Lakini nje na hapo, kutubu hakubadilisha adhabu, hakuondoi adhabu. Kutubu kunabadilisha adhabu. Kunaitoa iliyokuwa ije mapema inasogea mbele, iliyokuwa ije yenye aibu kubwa inapunguza, iliyokuwa ije yenye maumivu makubwa inapunguza. Na mwisho wa siku, kama utakuwa na bidii ya kutenda mema, ni kweli inaweza ikaja kuondoka kabisa. Lakini wewe uhakikishe umefanya vizuri kupita wote. Ndio maana Paulo anasema mimi sikustahili kuwa mtume, walau nina fiti naonekana kuwa mtume, kwa sababu nimefanya kazi kupita wote, nimekuwa na bidii kwa mema kupita wote. Kwa hiyo katika vitu ambavyo ninaambia mamlaka hii kwamba wale wanaokuwa wametenda maovu, unayekuwa juu pa kujiokoa, cha kujiokoa ni kuwawajibisha. Lakini usipowawajibisha utakuja kufa kifo kigumu sana. Utakuja kufa kifo kigumu sana. Na nishasema kwa sehemu kubwa usiyeona Usiyeona ubaya wa wasaidizi wako na watu wako wa karibu, aidha unanufaika na ubaya ule, au wewe una maovu maovu mengi, una maovu maovu mengi kiasi kwamba unaona ule uovu unaofanyika na wale ni mdogo. Sasa tupige hatua moja tuone Mungu anayatimiza hayo. Hebu kwanza pengine soma ili ufahamu kisa chenyewe. Soma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 anasema, Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu.
Ndio.
Hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota,
Nyama ilipokuwa katika kutokota,
naye akawa na uma wa meno matatu.
Akawa na uma. Yani niwaambie, Mungu siku zote katika kitu ambacho hapendi, hapendi dhuluma, hapendi ubinafsi, hapendi kujitanguliza. Kwa hiyo wabunge hawa mawaziri hawa wafahamu, katika dhambi kubwa inayoiangusha CCM itakayowaua vibaya, dhambi kubwa walioifanya ni kujitanguliza. Dhambi kubwa walioifanya, yani kile kitendo cha kutaka nipate vingi mimi. Hakuna vingi unavyopata, vingi ni wema. Nawaambia mliambiwa vibaya. Yaani mumeingiziwa mambo ya kipumbavu sana na mnachoitwa elimu au mnachoita dini. Vingi sio dola milioni 18 kwa kila dili. Utaona ulipiga dola milioni 18. Wale ulio hapo unaona hazijatosha, ili uwanyamazishe unatoa pale pale tena. Mnyamaze. Unaona mwingine analalamika, nyamaza. Mwingine analalamika, nyama, mpaka mwisho wa siku unajikuta unaanza kuona ili nilijiibia mwenyewe. Kwa sababu akina Mbarikiwa huku ambao hata ukiwapa hawezi kukubali fedha kama hiyo, hawa utaamua kuwadhibiti kwa bunduki na kutumia rasio. Lakini waumo umo mwako umo, unajua waishapigaga mpunga mwingine kule, hawa lazima utaamini watatulia kwa hiki kitu na wenyewe kula kizito kizito. Hapana, wewe imagine, wanasema kuna wabunge kama 30 na hivi walienda Dubai. Wewe unachojua hawakusema mpunga gani walipiga, hawakusema ni asali gani walipiga kule, hawakuambia wenzao. Sasa wengine wanakaa chini wanajiuliza, sisi mlituweka wapi? Yaani kwa nini mkawa nyie? Akipigwa na dola 200,000, dola 500,000, anasema haiwezekani, wewe kwa ugumu wako huwezi kanipa hizi dola 500,000. Vinginevyo wewe umeshapiga nyingi na kujua wewe ulivyo na madini, huwezi ukapiga ukanipa wewe dola 500,000, dola 500,000. Naifahamu dola 500,000 wewe? Bilioni 1 point kitu. Ghorofa fulani amazing mjini, hoteli fulani amazing mjini. Hizo hoteli unazoziona, hoteli hizi unazoziona za magorofa hizi, kina ni tu bilioni tu kamoja tuwili. Bwana asifiwe. Anasema wewe unanipa hii dola 500,000. Wewe kwa ugumu ulionao ulipiga nyingi. Ukitaka nikuelewe ongeza. Fanya dola 1,000. Sema na mwingine yule. Sasa mwingine yule aliyekuweka wewe ndo wakugawanya nani? Wewe nipe hii tu yataisha. Mimi nakuwa upande wako.
Anachukua dola 1,000 anafanya kama yameisha. Anafika nyumbani. Naanza kujiuliza. Sasa mimi nifie kwenye dola 1,000, dola milioni 1 hii. Ya atafia kwenye dola nyingi. Hamna we. Nampigia tena simu. Kwa hiyo sasa niambie, wewe ulichukua ngapi? Sasa nilizochukua mimi achana nazo mpaka hivi zishaisha. Unajua hizi hela zinakuwaga tamu kama watu hawajagundua. Wakishagundua tunaanza kutumia hizi fedha kuziba, kupiga makelele na kengele na kurusha vumbi watu wasione. Zinageuka kuwa vumbi. Baadaye unajua ulikusanya ni takataka. Utajiri ni wema. Utajiri ni kile kitendo cha kutaka watu wengine wote wale sawa na wewe. Wale sawa na wewe. Mimi niwahakikisha hawa hakuna upendo watakaohubiri akina Nape. Alimadamu wao tu matumbo na suti na V8 zitakuwa mbele, watu wengine wanapiga ndara kwa mpakati mpakati. Hakuna upendo utakaosema watu wasambaze upendo. Upendo ungeanza wewe. Upendo unatoa ulivyo navyo kwa ajili ya wengine. Upendo ni kuto kujitanguliza. Sasa wana wa Eli hawa, kwa sababu sasa ndo kuhani kiongozi. Leo nimetoa na clip wengine kafupi, nasema hivi, kati ya dini na siasa au serikali, kipi kilitangulia? Nani ni mkubwa kwa wenzie, kwa mwingine? Nani alikuwa na haki na nguvu ya kumwingilia mwingine? Ndio. Je, ni kweli dini ilifuata baada ya serikali? Biblia au katiba na sheria vilianza ndipo ikaja Biblia? Au ni katiba na sheria vilitokana na Biblia? Kweli, kwa sababu siasa ama serikali ni idara ya dini. Siasa au serikali ni idara ya nini? Ya dini. Ni moja ya idara. Ni moja ya idara. Kaidara kadogo kwenye dini, kale kapo kwa ajili ya kudumisha utu na ubinadamu. Amen. Kusaidia dini juu ya ubinadamu. Wala si kana kwamba serikali au dini, serikali au siasa iko juu ya dini. Jiulize swali, kipi kilitangulia kati ya katiba, kati ya sheria na vitabu vya Mungu? Kipi kilitangulia? Kipi kimeiga kwa mwingine? Sheria za nchi zimetokana na nini? Ni akili za wanadamu tu wamezitoa kuzimu, au ni wanadamu wameiga sheria za vitabu vya Mungu na kuzitafsiri kwenye ulimwengu wa sasa? Lakini hao nasema kiongozi wa dini, mcha Mungu, mhubiri asingilie siasa. Ila Kikwete anaongea hayo yuko kanisani. Manake wewe kiongozi wa dini, kiongozi unaitwa wa kisiasa au unaitwa mwanasiasa, wewe una haki ya kuingilia dini. Samia wamemwita kanisani, ameenda kuongea masuala, kupiga biti, hakuna atakayeigawa nchi, hakuna atakayeuza nchi, hakuna atakayeondoa amani ya nchi. Kapigia biti kanisani. Ila namkumbusha, amani ya nchi inagawanywa, inaondolewa na wanaofanya vibaya, sio wanaolalamikia ubaya. Wanaolalamikia ubaya wanarudisha amani ya nchi. Wanaopiga kelele kwamba wabaya wawajibike, hao wanarudisha amani ya nchi. Hao wanapigia kelele amani ya nchi iwe imara. Bwana Yesu asifiwe.
Kama watu wanajua amani ni mtu kujifungia ndani. Mimi ningetamani Mungu anipe neema nifafanue sana yaeleweke. Yaeleweke. Amani sio mtu kujifungia ndani. Amani ni mtu kujisikia vizuri kuona karibu kila alilotendewa na aliyekutana naye, yule aliyemtendea amejali haki, amejali utu. Sasa tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo, twende kwa watoto wa Eli wasikie hao, wasikie.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Ndio.
Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu. Hawakumjali Bwana. Wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu.
Ndio.
Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu, wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani.
Ndio.
Nyama ilipokuwa katika kutokota.
Ndio.
Naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake.
Meno matatu, nyama inatokota.
Mstari wa 4 anasema.
Mstari wa 4.
Naye hutia kwa nguvu humo chunguni.
Naye ongea kwa nguvu. Mimi ndo, sisi ndo wenye nchi, kwa nguvu, sio kwa hiari ya watu. Kwa nguvu, mkataba unapitishwa kwa nguvu, Wamasai wanaondolewa kwa nguvu. Ni kwa nguvu tu, kwa nguvu. Kuna watu tunataka kula hapa. Kuna watu hapa tunataka maendeleo. Maendeleo hayo si wengine hatujaelewa. Hayo maendeleo sio yenu wenyewe. Mnaposema maendeleo tunaona vitambi vyenu tu. Tunaona magari yenu tu. Sisi wengine huko hali inazidi kuwa ngumu. Hapana. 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 Acha nichukue sisi. Mtaelewa tu mbele. Wewe unaelewa leo. Sisi kwa nini tuelewe mbele?
Mstari wa 14 anasema.
Ndio.
Naye hutia kwa nguvu humo chunguni.
Hutia kwa nguvu humo chunguni.
Au birikani.
Au birikani.
Au sufuriani.
Au sufuriani.
Au chomboni.
Au chomboni.
Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma.
Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma wa meno matatu. Na unaujua uma wa meno matatu wewe? Yaani inakuwa ni kama nini ile kinyosero nini kwa Kiswahili? Acha uma lile la kulimia lile leki ile. Hujawahi kuona miuma inayopikia kwenye mahoteli makubwa, unafikiri ni tuuma utu. Ukisikia la meno matatu kama lileki fulani likichomekwa chui linatoka na mzigo. Ikawaje?
Anasema. Au chomboni nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma. Kuhani huichukua mwenyewe.
Huichukua mwenyewe.
Ndivyo walivyofanya huko Shilo.
Ndivyo walivyofanya huko Shilo.
Kwa Waisraeli wote waliokuja huko.
Kwa Waisraeli wote waliotoa sadaka, waliotoa kodi. Unajua sadaka ilikuwa kodi. Wote waliotoa kodi wenyewe waijihesabia mshahara wa mbunge sasa milioni 16 point something per day na sitting allowance 470,000 kila siku. Kuna pesa ya mfuko wa gym. Huyo mtu mmoja. Huyo mtu mmoja. Askari unamkadiria posho 300,000, analala nje ba mkubwa. Analala nje kwenye baridi. Analala nje, unamkadiria posho 300,000, sio kwa siku. Kwa mwezi posho 300,000 askari. Bwana asifiwe. Kimshahara unamkadiria 800,000, milioni 1. Umeshamkata na mkopo anachukua 150,000. Wewe mkopo huko umo umo ulishapewa gari la milioni 150. Ulishapewa gari la milioni 150, unawekewa na mafuta humo ndani. Huo ni uma wa meno matatu huo. Huo ni uma wa meno matatu kwa sadaka ama kodi za taifa. Haleluya. Hebu piga kelele, sema mshahara wa bunge.
Mshahara wa wabunge
ni uma wa meno matatu.
Ni uma wa meno matatu.
Wanakula nyama zote.
Wanakula nyama zote.
Bwana asifiwe.
Sasa wao wanajiona ni wajanja, wanaona wanakusanya hela kwa ajili ya kampeni, na kumbe maisha ni leo. Ubinadamu ni leo. Ubinadamu sio kampeni ziko mbele yako. Leo ishi maisha ya kuhakikisha kile kichache kinachokuwepo unakigawa sawa kwa kila mtu. Hizo ndo tabia za wana wa Eli. Eli alikuwa anasema tu, yani watoto na nyie tukayaangalia, tutayaangalia huko mbele. Tutayaangalia huko mbele. Tutayaangalia huko mbele. Mungu anaona kilio. Wewe soma hapo mwisho. Soma hapo mwisho. Utajifunza jambo hapo. Utajifunza jambo hapo. Utajifunza jambo. Ehe.
Mstari wa 15.
Ndio.
Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani.
Huja mtumishi wa kuhani.
Akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka.
Lete Mtolee nyama?
Mtolee kuhani nyama ya kuoka.
Nyama ya kuchoma. Hivi jamaa mirafi kweli, utafikiri michungaji ya siku hizi. Ndio maana michungaji ya siku hizi haioni dhuluma ya serikali kwa sababu na lenyewe yanajitanguliza sana. Ngoja nikwambie, system kusudi la Mungu watu watoe sadaka. Haikuwa jamaa mmoja ale tu yeye. Ilikuwa ya kugawanywa. Ni kweli inaweza ikafikia mikononi mwako, nyumbani mwako, lakini uigawe kwa wale watu. Uigawe. Ndio maana mimi mwingine mnashtukaga, mchungaji unaninunulia simu. Sasa nipeleke wapi hela? Napeleka wapi? Nikagawe nyumbani. Nyumbani kwangu ni wewe. Wewe zile hela ulizileta pale ili zikubebe wewe. Mchungaji katoa gari yake tumeenda kufanyia kule. Mchungaji katoa gari tumeenda kufanyia. Kwani unajua la nani? Ni vyako wewe. Bwana asifiwe. Wala vihitaji hata. Mimi nikwambie, hata kama kuna maisha fulani naishi, utaweza kuniona nina kitu fulani tofauti. Si kana kwamba mimi ni wa tofauti nahitaji hicho, nastahili hicho kitu. Hata nikipewa na mtu. Kwa mfano hizi simu hizi tunazokuwa nazo hizi, panakuwa na watu wanaozitoa. Kama si 100%, 50%, 70%, 80%. Amen. Lakini hata mtu anipe tu kwa kusikia nimembariki sana kwenye maisha yake. Napenda na wewe ungekuwa na simu ya aina hiyo. Napenda na wewe ungekuwa na gari la aina hiyo. Lakini sio napenda nitaishia kupenda na kukuombea. Tutakaa tu kwenye mchakato, tutaendelea, nakuta tu umeshanunua kiwanja, umeshanunua hiki, umeshanunua hiki, umeshanunua hiki. Manuali sio na kuombea Bwana akupe kiwanja. Kwa utaratibu ule ule unaopelekea mimi niwe na gari, ule ule unaopelekea mimi niwe na simu. Kama nagusa maisha ya wengi, na wewe nakwambia gusa maisha ya wengi. Pita hapa na pale, usijitangulize, tanguliza maisha ya wengine. Amini kwenye usawa. Amen. Sasa hawa wana wa Eli hao walikuwa tafikiri maaskofu na wachungaji wa sasa hivi. Zile nyama zinazotokota katumbukiza uma wa meno matatu. Katoa nyama yote iliyoinuka kwenye reki. Inaletwa nyingine mbichi. Anasema kuhani mweke, kuhani niwekeni ya kuoka, ya kuchoma. Ya kuchemsha kachukua nyingi yeye. Inakuja mbichi, anataka wamchomee yeye mwenyewe. Maagizo ya sadaka yalivyokuwa, ambayo hata mimi nimeagiza mara kadhaa. Kwa wakati mwingine ukijisikia, sio kwamba leta sadaka niletee mimi, nunua chakula tule wote kanisani. Yaani wewe sema wiki hii nasikia kutoa sadaka fulani ya shukrani. Ukisikia hivyo, jilipue wewe, nunua limchere tu fulani hivi amazing na misoda mingi.
Mingi tu mingi. Basi asubuhi na mapema tunakuwa tumetangaza, hata mlio kwenye matawi huko. Kwa tumetangaza, jamani, leo msihangaike kuanzia saa 4. Sasa huu unanunua mapema ili kama ni ya siku hiyo Jumapili unanunua Jumamosi. Kuanzia saa 4 tunawaambia tunavyoendelea tuna maombi fulani yamekazana, basi tu utakaye kuwa unaona siku imeamka vibaya, pitia mapema na uma. Ila ni vizuri sasa kwa kuwa akajitolea mwingine, uma wako sio wa meno matatu. Amen. Sadaka ambayo Mungu alikuwa ameagiza isema mwende mkale mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati mwingine mimi nikwambie hivi, sio kila chakula mnachokikuta kule nyuma mumechanga. Kipo chakula ambacho huwa tunakiweka kule. Amen. Sio kila siku mnayokula chakula mumechanga, kuna waliotoa. Hapana. Wakati mwingi sana mnakula chakula mtakikuta kule tumeweka. Wakati mwingi sana tumeweka. Na siku hizo tunazoweka, asikudanganye mtu ukajiongeza uingie ndani ukaibe hela nyumba ndani mwangu. Uzikuti. Kwa mchungaji katoa chakula hiki kwa watu, atakuwa nazo nyingi. Ngoja nikupe tu mfano tu mdogo. Mimi milango sifungagi. Wanafunga kwa ajili ya hizi sumusumu zilizoendelea. Mimi sifungi milango yote ya chumbani, yote sifungagi. Sifungi. Jibu ni hili, cha kuiba hakiko. Waulize waliomo ndani. Mimi milango ya ndani sifungi. Kwa sababu najua siku ya kikutumu ukienda kuiba, utaenda kuiba 200 200 na 100 100 za sadaka sadaka. Utazikuta unatoka nayo hapa mpaka umeshindwa pa kuyaweka. Umeweka umeanalia kuchu. Umeweka mfukoni nalia kuchu, mwisho wa siku unatoka umeshikilia hivi. Watu wanajua wewe humo ndani kuna kitu umetoka nacho. Na yote hayo uliyoyakusanya utakuta hayajafika hata 8,000. Yanakukamatisha bure. Unaanza kula stiki, tunavunja miguu yote na mikono. Au tunakuachia mikono tu, tunavunja miguu yote. Kwa shilingi 8,000, kwa sababu yeyote utakaye kukamata, yani yeyote utakaye kukamata kwa wizi wote ulioendelea, yeyote utakaye kukamata umeiba, tukikukamata utasema ni kadogo tu, ni 4,000. Tutahesabu zote. Yaani utakula kipigo cha zote. Kioo cha rohoni Mungu kwenye hukumu umweka mfalme au kiongozi kulipa kisasi kwa niaba ya Mungu kwa ajili ya ghadhabu. Na kwenye kanisa hili mimi ndo mfalme, mimi ndo kiongozi. Bwana asifiwe. Sasa tuendelee, wana wa Eli hapo. Wana wa Eli, wana wa Eli. Anasemaje huyo jamaa?
Mstari wa 15 anasema, tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi.
Unasikia? Wakati natokoswa alichukua na uma wa meno matatu. Imekuja nyingine mbichi, anasema hataki sasa iliyo ya kutokoswa, anataka ya kuchoma. Okay, mimi ngoja nikwambie, mimi nishawahi kuwa muumini. Ni kweli kabisa, nikikutana na mhubiri mwenye matumizi mabaya ya sadaka zilikuwa zinaniuma kutoa. Na ni neno la Mungu kusitisha kutoa matoleo ikiwa unajua matumizi yake hayakuridhishi. Narudia tena, ni neno la Mungu Kutoa matoleo. Yaani kwa mfano hawa manyapara wametushika tu hawa. Lakini ilikuwa tuna wao tugome kutoa kodi. Sasa staili wanayotumia ndio ambayo tunafikiria nini kifanyike. Lakini kwa kanisani ambako bado tuko kwenye hiari, ni neno la Mungu kusitisha kutoa matoleo ukishatiwa mashaka na matumizi yanavyotumika. Matumizi ya matoleo yanatakiwa wewe mwenyewe unayetoa yawe yanakufurahisha. Na si tu yanakufurahisha kwa vile mchungaji anavyonenepa, yawe yanakufurahisha kwa vile ambavyo na wewe mwenyewe unaweza ukawa unanufaika kwa namna moja ama nyingine. Mfano naweka, ukiingia humu kanisani hauoni vizuri ukiona hiyo rangi inayokuwa imepakwa. Ukikaa hapo kwenye marumaru hauoni vizuri. Na twingine twingi tuvyombo tukiongea na wewe unaona vizuri. Kwa mwingine unaweza ukasema sadaka yangu inafanya kazi. Na unajikuta vitu vingi hivi vinaweza vikaendelea pasipo mchango kwa siku nyingi sana. Nini? Sadaka ile inafanya kazi. Tuna umeme hapa, tunalipa zaidi ya 400,000 kwa mwezi. Amen. Ushawahi kusikia mchango wa umeme? Lakini wakati mwingine ukiangalia rekodi ya sadaka unakuta hata 400,000 hiyo wakati mwingine hazifiki. Mpaka pengine mkikumbushwa kwamba utakuwa msukule kama unatoaga 200 100, ndio unakuta mmeamka amka. Lakini pakipita siku tena mkajisahau. Kukutana na 30,000, 40,000, 50,000 kwa wiki kawaida tu. Na kwa mwezi 250,000, 200,000. Lakini umeme unalipwa zaidi ya 400,000 kwa mwezi. Hapana mchango zaidi. Hapana njia zozote zinazopelekea tukalipa huo umeme. Tangu kinunuliwe wifi, ukiuliza wangapi wamewahi kuchangia? Na hapa nafikiria kununua na cha Airtel ili network iwe imara. Nani amewahi kutumia wifi, amewahi kulipa hela hata mwezi mmoja? Unakuta mmejisahau. Lakini unashangaa kabisa mkishafika hapa ushakariri password. Ni kudownload tu vitu, ni kuangalia tu vitu. Una download, unaangalia vitu. Nina uhakika kwa kipande kikubwa mlioko hapa kanisani, hata ukitoa sadaka unaona unaifanya ibada. Kwa sababu unachojua kwamba sadaka ni toazo, hata hazifanani na yanayofanyika kanisani. Mimi ni kama Elia, mimi siishi mpaka watu wote wanitunze. Mimi natumia mchirizi na mkondo mmoja tu. Yaani akitokea mwanamke wa Sarepta mmoja tu akawa ananipatia mkate, mimi naishi, sianzi kusema kanisa zima mbona hamnitunzi, kanisa zima mbona hamtoi sadaka. Mimi akitokea mmoja akawa natoa hela inatosha kulipa hivi vitu vyote, sina muda wa kuangalia mwingine. Yaani mimi kwanza hata sijuagi nani huyo anayefanya. Nachoona yale mambo yanaenda. Tunataka hiki kinaenda. Nataka hiki kinaenda. Mi wangapi mnafanya hayo? Sina muda. Kwa sababu pia nafahamu Mungu hufanya kazi na walio tayari. Mungu afanye kazi na wanaoburutwa kwa lazima. Anyway, wapo wanaojiburuta, hao yuko tayari nao. Yaani wewe unajiburuta kulazimika ufanye mema. Hiyo Mungu anakubali. Unajiburuta mwenyewe kwa sababu najua hiari itakuja mbele baada ya kujiburuta. Amen. Hiari itakuja mbele baada ya nini? Ya kujiburuta. Ila Mungu hapendi Mimi au kiongozi au mhubiri akuburute uendelee. Hebu turudi kwa hawa jamaa wala nyama.
Mstari wa 16.
Tupo tunaangalia ni kwa nini Mungu alisema atampiga Eli na dhambi ya Eli na watoto wake haisafishiki kwa sadaka wala kwa dhahabu. Mstari wa 16.
Anasema Tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda.
ndio. ndio,
Ndipo usema sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi.
sivyo, Nipe sasa hivi.
La hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu.
Naitwaa kwa nguvu.
Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana.
Ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana.
Kwa maana hao watu,
usikie sasa, kwa maana hao watu
walidharau sadaka ya Bwana.
Nasikia watu ilifika mahali hawakuona sababu ya kutoa sadaka. Naiambia serikali hii, watu hawaoni sababu ya kutoa kodi. Munachukua kodi za watu kwa nguvu tu, ni kwa ubabe tu, lakini watu hawaoni sababu ya kutoa kodi, kwa sababu kodi ambayo ilikuwa inufaishe wengi inanufaisha kikundi fulani cha watu wachache, ndio wanaojiita msingilie siasa, na kumbe wanamaanisha msingilie ulaji wetu. Sisi ndo wa kuila hii nchi. Tutakula nchi, tutakula na uhai wa mliomo ili vitoshe. Sasa Mungu nafika mahala anaona hakuna anayepiga kelele. Makuhani walioko pale wakipiga kelele, watoto wa Eli wanawaambia, nenda si makuhani bwana, nawe chukua uma ya meno mawili au ya meno manne, choma na wewe umo, tunaanza sisi. Kwani wakuu wale akina Eli wasema, lakini wewe umetumia meno matatu, hii imechoma nyingi. Sema haina shida, tumia hiyo ya meno manne na wewe, au matano au matatu au mawili. Anachoma na yeye anatoa na vitatu vinne. Mwisho wa siku wale waliokuja wanaambulia mchuzi, wanaambulia mchuzi tu, au wanaambiwa oteni moto, moto una baraka. Oteni moto mwende, tunajenga nchi. Watu wakafika mahala wakawa wanalia, hamna mtu wa kuwasema. Mungu anapenda usawa. Yaani wakati huo hakukuwa na rais, msikie. Wakati huo hakukuwa na rais, na wala hivi vya rais vilikuja baada ya wanadamu kupoteana. Wakati huo Eli yule ndo alikuwa kiongozi mkuu, alikuwa ndo muamuzi wa Israeli. Watu wanapokwenda pale kutoa sadaka kule Shilo, ndo wanakwenda kupokea maagizo na maelekezo na kutoa ripoti ya maendeleo ya walikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vinavyoitwa urais sasa, walikuwa wasimamizi wa rasilimali kwa niaba ya wengi. Hakuna kilichobadilika. Dini ilisimamia usawa. Nasikia? Dini ilisimamia usawa wa makusanyo. Ndio ilikuwa haki, ndio ilikuwa utakatifu. Serikali ni idara ya dini. Ama nikwambie, serikali ni idara aliyopewa Stefano. Hebu tusome. Hebu tusome katika Matendo. Serikali sio bosi, wamejisahaulisha tu. Serikali ni idara kama idara aliyopewa Stefano.
Kwanza Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Anasemaje?
Ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 inasema, Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja, na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Anasemaje? ndio, ndio, ndio,
Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza,
ndio ndio, walitolea kodi,
wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume.
ndio,
Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji.
Unasikia? Hivyo soma sheria ambazo zimeunda sheria za nchi na katiba za nchi. Sheria zilikuwa zimeundwa kuwafanya watu waishi kwa usawa. Hawa walikuwa wanajaribu kuleta ubinadamu uliokuweko nyuma. Ndio maana nisema walikuja kuleta desturi mpya, kuleta tamaduni, nchi mpya ndani ya nchi. Huu ndio uliko ubinadamu. Hii ndio serikali. Serikali itakiwa inasimamia hivi vitu, vinakusanywa, vinagawanywa kwa kila mtu. Ndio maana serikali zilizo na binadamu wenye ubinadamu, haki ya raia wake ya msingi ya lazima ambayo serikali inatakiwa iwajibike juu yake ni malazi safi na chakula safi. Hiyo afanye kazi asifanye kazi, raia wa nchi husika, haki yake na identity, utambulisho, yeye ni raia wa nchi hiyo, ni malazi safi na chakula safi. Kila mmoja na tita kwenye choo chake chenyewe cha kukaa anasoma na gazeti. Hiyo ni haki. Mungu alipoigawa nchi, alipogawa mipaka ya nchi, hususan nchi zetu, aliziwekea uwezekano wa watu kula na kusaza. Isipokuwa wanaoitwa viongozi, watawala, wababe wetu, manyapara wetu ni wana wa Eli. Wanatangulia na uma ya meno matatu. Nyama wakati natokota, yote inayotoka kule ya kwao na watoto wao. Inakuja nyingine mbichi, wanasema tenga ya kuoka. We, umechukua iliyokuwa inatokota yote. Watu hawajara, sema na hii nyingine ya kuchoma weka. Nani atafuta kilio cha watu hao wanaoumia ndani kwa ndani? Mungu hutokea. Unaposikia uchukua kwa nguvu, manake inapofika akina Mwabukusi, akina Mbarikiwa, watu wanaolalamika haya sio mazuri, kamata, weka ndani, uwa mtoto. Wajifunze wengine wasilalamike. Tulia tule, upige milioni 18 dola hivi kila dili. Nasema acha inyeshe tuone panapovuja. Ninaamini Wamasai wale walioenda kule, kwa sababu kwa mwingine ambaye hujafika Ngorongoro, ndio Ngorongoro na Loliondo. Ndio maana yule babu wa Loliondo alisema ile ndio ilikuwa Eden. Wewe ambaye hujafika ibaki hivyo. Sisi tuliofika ni ardhi ya rutuba. Ngorongoro ni ardhi ya rutuba, ina rutuba. Ming'ombe mle Sijui mbuzi, sijui kondoo. Hey. Kondoo wanawowowo, mbuzi wanawowo, wengi wengi, alafu wanakula pamoja na pundamilia. Wako wanakula pamoja na pundamilia. Sisi tulienda lile eneo, wanakula pamoja na pundamilia, wanakula pamoja na nyati, wanakula pamoja na swala, wanakula pamoja na wale wajinga wanyama wale nini, nyumbu. Masai haamini kula nyama pori asio na uhalali nayo. Hakuna wanyama waliowakuta wanaliwa na Wamasai. Hakuna wanyama waliowakuta. Ng'ombe wanachunga maeneo anayopatikana chui, kwa sababu chui pale kreta pale hapatikani. Chui anapatikana milimani, kwenye miti. Kule ndio Wamasai wanakochunga ng'ombe miaka 5 hajaenda nyumbani. Alafu atarudi baada ya miaka 5. Chui walikuwa wanapishana naye tu, wanaishi. Chui akijisikia njaa akachukua ng'ombe mmoja hajakaa vizuri, chui mwenyewe anakula mshahara. Kwa hiyo chui anasema tungoja nikaokotee tu impara kule. Hawa wanyama wa watu hawa. Chui na yeye anaelewa wanyama hawa wa kufugwa ni wa watu. Masai wa watu walikuwa wanaelewana sana na chui. Wanaelewana sana na pundamilia sana. Mimi nimeenda kule. Ilikuwa inapendeza sana ile mbuga ile. Sana. Kukuta Wamasai, pundamilia, wako na mbuzi, wako na nini, wanachungwa hapo. Yaani wenye wako huru, hawana tatizo lolote. Kila anayepita pale lazima angalie mara 4 mara 5.